Mama, mama.
Kwa majina ninaitwa Anyesi Mhalu. Mimi ni mratibu wa TASAF wilaya Nanyumbu. Mpango wa TASAF ni mpango ambao umekuja kwa ajili ya kusaidia wananchi au kaya zenye changamoto hasa kiuchumi. Kwa wilaya ya Nanyumbu kwa mwaka wa fedha 2024 2025 tuna walengwa jumla 6,029. Tumefanikiwa kupokea jumla ya kiasi cha fedha kwa malipo ya taslimu shilingi milioni 850,840,000. Hayo ni malipo kwa ajili ya walengwa wanaopokea keshi. Lakini kwa walengwa wanaopokea kupitia malipo ya kielektroniki, jumla ya walengwa hao 3,042 wamelipwa kiasi cha shilingi milioni 385,111,000. Kama wilaya tunajivunia mafanikio ya mpango kwa upande wa utimizaji wa masharti, ambapo tuna wanafunzi ambao ni watoto waliotoka kwenye kaya maskini ambao tayari wako vyuo. Tunajivunia kwa sababu ni watoto ambao wametoka kwenye hizi kaya ambazo zilikuwa kwenye mazingira magumu, lakini wamejitahidi, wamefaulu.
Kwa majina anaitwa Ibadi Ali Saidi, ni mwanakijiji wa Mji Mwema, kata ya Nangomba. Mimi na wazazi wangu ni wanufaika wa mfuko wa TASAF kwa sababu mfuko wa TASAF umetusaidia katika nyanja mbalimbali. Ukizingatia kama mimi mfuko wa TASAF umenisaidia mpaka sasa nimemaliza kidato cha sita katika shule ya sekondari Mtwara Ufundi, na imenisaidia nimepata division 1 ya point 7, so naishukuru sana TASAF.
Naitwa Habiba Bashiru Staubi, ni mkazi wa kijiji cha Chipuputa. Ilinikuta TASAF kabla sina piloti. Nilipopata hela nilinunua piloti na watoto wangu ikawa nawasomesha. Wawili wako shule ya msingi, mmoja yuko sekondari anasoma kidato cha tatu. Watoto hawa baba zao waliwatelekeza. Nikipata hela ilikuwa nanunua sare na kuwatolea michango ya shuleni na kuwanunulia vifaa vya shuleni.
Nimenufaika na mradi wa TASAF, nimezinunua bati, nimezinunua kuku, nasomesha mtoto sekondari. Hadi uendelee, nimenufaika, upenda sana, yaani inavyoninogea.
Mimi jina langu ni Mwenye Asovera Muradi Manokwe. Nilikuwa na banda tu ya isiyefaa kulala nzee kama mimi, lakini baada ya kupata hela ile nikatunza, nikanunua bati 9.
Yangu bibie Idi Jase wakaniweka katika mpango wa TASAF na wakaniweka katika nguvu kazi. Zile hela nilipopata, kila mlengwa, kila mwanakikundi akasema kila atafute nani mfugo anayetaka. Kwa hiyo mimi mmoja wapo nikatafuta, nikapendekeza sema nitawafuga bata.